Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo EFM hapa na kubwa zaidi kapu la sikukuu.
Kwa jina naitwa Shumbana kutokea MultiChoice Tanzania maarufu DStv. Tunamaliza Ramadhani, msimu wa sikukuu umewadia. Leo tuko hapa na ndugu zetu kutokea EFM, tunatoa kapu la sikukuu. Ni kapu ambalo limesheheni vitu kibao, tunasema kapu ambalo limeshiba. Lina vyakula, lina nafaka, lina kingamuzi ya DStv. Kapu hili ni maalum kwa ajili ya washindi au wasikilizaji wa EFM ambao wamekuwa wakijibu maswali kwa kipindi cha mwezi mzima, wakijibu maswali ambayo yanahusiana na DStv na vitu vingine tofauti tofauti. Kama mdhamini mkuu nimehakikisha ninalisponsor kapu, lakini pia ninatoa kingamuzi kwa ajili ya wateja na Watanzania kuweza kufurahia burudani kutoka DStv. Na hasa hasa msimu huu ambapo tumetoka ku launch AFCON 2019, tunasema tupogo. Oh yes. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba Watanzania ambao wamefanikiwa kushinda wanapata kuangalia AFCON mnamo tarehe 21. Kwa hiyo hili kapu ni maalum kwa ajili ya kurudisha kwa Watanzania wenzetu waweze kufurahia sikukuu, likiwa ni kapu ambalo limeshiba kama nilivyosema, lina vitu kibao, vyakula vya kujitosheleza wao na familia zao, lakini pia kingamuzi ya DStv kwa ajili ya kutoa burudani nyumbani. Nimezungumzia AFCON 2019. Tupogo kutoka DStv. Tanzania tupogo, Kenya wapogo, Uganda wapogo na wengine kibao. Na hii ni kampeni yetu maalum ya msimu huu wa AFCON. Endapo mteja ungependa kujiunga na DStv, tumeleta ofa ambayo inaambatana na hii kampeni ya Tupogo AFCON 2019. Kujiunga ni 99,000 tu, unapata vifaa na tunakupatia kifurushi cha mwezi mzima compact ambacho kitakuwezesha kuangalia AFCON 2019 mechi zote 52 ambapo zitapatikana ndani ya DStv pekee. Kujiunga unaweza ukapiga namba 0659 07 07 07. Lakini wewe ambao una DStv tayari, tambua kwamba AFCON 2019 utaweza kuangalia mechi zote 52 kupitia kifurushi bomba cha shilingi 19,000 tu. Jamani, AFCON 2019 tupogo, na leo ndo tuko hapa tunasherehekea ujaji wa Idi. Idi Mubaraka.
Kisimbuzi cha DStv ambacho kimelipiwa kabisa, na huyu mnayemuona apoteagi kwao, atazuru lakini atarudi. Kwa hiyo mama, hongera sana. Najua baba hela ya hivi vitu ilibidi itumike kwenye vitu vingine, si ndio? Ulitegemea kama utapata kapu?
Nimefurahi leo kupata kapu la sikukuu kutoka EFM kupitia kipindi cha Ubaoni. Nashukuru wadhamini wote, nimefurahi. Haya, leo ndio leo, makapu kama ulivyoyaona. Unajua mtu akisikia kapu anawaza kakikapu kama ile kama haka hivi. Kapu kweli kweli, yani lina vitu kama vyote. Yaani ukiliestimate vizuri vitu vyake vinavyopatikana humo ni kama vya shilingi 300,000 hivi. Kwa mtu ambaye amepanga sikukuu yake vizuri, yani anadamshi, kwa sababu hapo kuna nyama kama kilo 5, mchele kilo 5, sukari kilo 5, ngano kilo 5, unga wa mahindi kilo 5, kidumu cha mafuta, kuku kama wale. Kubwa ni kusikiliza EFM nyakati zote, kwa sababu kapu la sikukuu linatoka msimu ya sikukuu, iwe ni kwa ndugu zetu Waislamu sasa hivi ndio Idi, au Wakristo inapofika msimu wa sikukuu ya Krismasi huwa kapu linatoka. Kikubwa ni kusikiliza namba ya bahati EFM. Vipindi vyote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi ni Dina Marius, napatikana kwenye Uhondo. Wengi walishinda kwenye Uhondo kama umeona tukiwakabidhi makapu yao. Nambari yako ya bahati, sikio lako, usikivu wako, changamka. Huwezi kutoka hivi hivi.
Naitwa Mariam Ali, naishi Ubungo External. Nimeshinda kupitia kipindi cha Sports HQ. Niliulizwa kuhusu watangazaji na nikajibu, ndo nikapata hili kapu. Kapu ni nzuri, nimelipenda, limejaa na lina vitu vingi sana sana. Nitaenjoy king'amuzi. Nimeona kuna simu, omo, kwa hiyo nitafua nguo zangu, kuna kuku mkubwa, kwa hiyo nitafurahia sikukuu.
Naam, kwa jina naitwa Hashim Alfani, ni mkazi wa Gongo la Mboto. Nimekuja kuchukua kapu la sikukuu ndani ya mjengo wa EFM Radio na TVE. Yaani ni noma. Tukisema noma ni noma. Yaani kapu lina kila kitu. Kuna kuku, bwana, kuna mazagazaga kibao, DStv, bwana, nikiwa kama kijana, kijana changamoto, damu inachemka. Utaambia nini sasa kwenye DStv? Awakina Huba, bwana, Yaani michezo yenyewe sasa hivi ndio iko huko sasa, tunafanyaje sasa? Bwana, hatuwezi kwenda kokote, ni DStv ni moto.
Kwa jina naitwa Jessica Monica, ni meneja mahusiano, mawasiliano na matukio EFM Radio. Leo tupo hapa tumewagaia washindi wetu wa kapu la sikukuu, kapu lao la sikukuu. Mchakato ulianza kwa kupitia vipindi vyetu, waliulizwa maswali na wakapata washindi. Baada ya kupata washindi, sasa wale washindi ndio leo tumekuja kuwagaia makapu yao. Na kama ukiangalia kapu hili lina sheheni kila kitu, kuanzia mahitaji ya asubuhi mtu akiamka mpaka usiku. Na tumejitahidi sasa hivi tumpe mshindi wetu mahitaji ambayo anaweza kwenda hata mwezi mzima. Kama ulivyoona kwenye ile kapu limesheheni unga wa ngano kilo 5, unga wa mahindi, mafuta mengi, nyanya za kutosha, vitunguu, vitu vingi kwa kweli. Tumewapa kuku wale wa kuchinjwa wenyewe, wasipotaka kula sikukuu hii, wakitaka kula lini, yani vitu vingi kwa kweli vimesheheni kwenye kapu. Na sikukuu hii imekuwa tofauti, tumeweza kwenda na washindi wenyewe sokoni wajichagulie kitu gani wanataka wao kula sikukuu pamoja na familia yao. Kwa hiyo walienda sokoni jana, tumeenda na washindi baadhi ambao waliweza kufika sokoni wakachukua mahitaji yao ambao wanaweza kuyatumia katika sikukuu hii ya Eid. Kwa hiyo wao wenyewe ndio walichagua vile ambavyo vipo kwenye makapu yao. Lakini kikubwa tuwashukuru wadhamini wetu wote waliofanikisha hii kapu la sikukuu ambao ni DStv pamoja na Unilever kwa kuwapa, pamoja na KCB Bank. Kwa kweli sisi pekee yetu tusingeweza, kwa hiyo wao ndio wadhamini wakubwa, wametushika mkono pakubwa sana na wamewezesha watu wetu pakubwa sana. Kama mnavyoona wamepata ving'amuzi vya DStv ambavyo vimelipiwa mwezi mzima pamoja na dish, kila kitu. Yaani package ipo vizuri pamoja na products zote za Unilever. Sabuni, kuna Royco pale na kila kitu kutoka Unilever pamoja na KCB Bank. Kwa hiyo tunasema asante sana. Zaidi zaidi wasikilizaji wetu waendelee kusikiliza EFM Radio, tuna mambo mazuri sana sana kwa ajili yao.